Wiki yangu imekuwa salama, nashukuru Mungu. Nampa sifa zake zote. Sijanuna hii wiki yote, but hakuna kitu naweza pinpoint niseme hii imenijengea wiki.
Ati utapitia shida hadi dem anaitwa Nicole ashiki simu zako.
Kai.
Hizo ni dad jokes mbaya.
Mi kwanza napatanga wenye mi napatanga wenye wananiuliza, umechelewa kazi?
Brijo, kwani ujipendi?
So tukimbie, tunaenda mbio. Kuna ingine tumekaribu tu tugongane tu na magari mara mbili. Niko enda.
Ukiwa kwa nduthi unashikanga msee.
Unaona nguvu za kiume.
Oh, kuna wenye naonanga wanashikanga watu.
Nashikilianga nyuma 'cause kuna
Oh yeah. Independent woman.
time ashairuka bump, nikaruka naye hivi juu. Nikasema sasa imagine singekuwa nimeshikilia, ningekuwa nimeanguka chini.
Umeshikilia, yeah, I get it. Yeah. When kwa Kiswahili ni divine.
This is the place. Divai mkate
Wine kwa si
Si divine.
na divai
mvinyo.
Si divine ni wine.
takutolea baba.
Ama ni kamnyweso.
Divine ni wine, sio?
Divai.
Ay, by that.
Mvinyo.
Hapana.
Well, ni kama wine ni divai.
Mvinyo ni tei.
Mvinyo.
Hapana. Mvinyo ni pombe.
Wine si divai.
Divine ni wine.
Ni divai.
Si divine ni wine.
'Cause hata ninaisema juu na katho.
Ni divai.
Divine.
Mkate na divai.
Te. Ai, mimi najua mkate
Na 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 na
Kwa hivyo ni wine.
hiyo eh.
na.
Hello, sasa mrembo. Kwaje? Niko kwa shida fulani. Hebu ongelesha huyu mtu.
Hello.
Hello?
Habari madam.
Nzuri.
Tuko na msichana wako hapa. Ametoka kwa supermarket yetu na lip gloss na hakuwa amelipia.
Aha.
Ndio ametuambia tuongee na wewe umlipie hiyo fine. Anasema hana pesa.
Pesa ngapi?
6,000.
Hi Wheelers, you're listening to the JLM Podcast.
Hi, Wheelers. You're listening to the JLM Podcast. You're with me, Owino.
And I'm Bridget
And you're here with
Kivula.
Kivula.
Kivu. Si usiimbe jina yako.
Mbona unaisema hivyo?
Sasa si Kivula iko sawa.
Sawa, Kivula.
Hey, njoo si guest leo.
Na acha nikunywe wa studio mniwekea nusu.
Una feel kama guest?
Hey.
Sasa hivi feel kama guest.
Oh yeah, because umekuwa used to what we do.
Okay.
Manze.
Yeah.
Lakini naona mmeomoka.
Ni God.
Yeah.
Na cheki.
Yeah, unasikia hadi siku hizi tunasema welcome to the JLM Podcast.
Na cheki. Last time mlinipea maji kwa tumbler.
Last time tulikupea maji
Unaona?
Ati mmeitaje mafans?
kwa tumbler. Paul Wheelers, wanaitwa Wheelers.
Wheelers.
Kwa sababu gani? Au gurudumu.
Kujua guru unachekelea jina ya mafans wetu.
Gurudumu.
Lakini hiyo jina yenu inakuanga on.
Inakwanga on.
Inakuanga sawa sana.
Thanks, thanks, thanks.
So unaitwa Seth Wheeler Kivula, no?
Kivula.
Ngori.
Tumeenda sana.
Okay.
Iko sawa.
But anyway, hi guys, welcome to yet another episode of the JLM Podcast. Ni episode something something, close to a 70, I think so. But nasemanga because I'm always so proud of the number. And as you can see, we're here at Amka Cafe. Kuna my aesthetics, kuna ka vizuri, and we're going to be talking Cafe Amka, Amka Cafe.
Woo. Ni cafe Amka ama Amka Cafe?
Cafe Amka. I think that's
Hadi
Period.
the right word.
nimeshtuka, sijazoea hizi settings.
Ujaza hizi settings, but yeah.
Hey.
Kwanza nimesikia mkisema ati tunakaanga pale. Mnakujanga huku.
Tunakujanga, yeah, imagine.
Ni God.
Tunakujanga.
Sisi ni ma regulars actually.
When I grow up.
Yeah. They have nice cocktails.
Yeah.
Nice. Okay, nimeenda sana.
That's everything. But mbona umeanza na cocktails? It says a lot.
Sisi ndio tunakujanga
So among cocktails, they have other things.
Na pia nasikia wako na maji fiti.
They have other things. And actually, one of the things we're going to be doing, tuendelee ama tusiendelee?
Hiyo kelele.
One of the things we're going to be doing is reviewing their tea right now.
Yeah.
So you're going to taste the tea and describe it in 2 words. Naenda kupea a maximum of 2 words.
But mbona hii chai ni yellow?
Each eye ni yellow for a reason. You're going to taste it, then you describe in 2 words. Sawa. So tunaenda kucheers na tukunywe pamoja. Then when unaanza?
Sawa. Yo, yo, yo. Okay.
As you can see, we have really bougie whatevers. Aya, sawa.
Period.
Cheers, then una describe in 2 words.
Cheers.
Let's go! Unasemaje?
Acha onje tena.
Ai, mbona unaonja tena? Are you Luya?
Nilisikianga silence is an answer.
Sasa usiseme, unaweza describe aje? Ni chai, si chai, but ni chai.
Okay, mi sijaelewa.
Hujaielewa?
As in
But ni tamu.
Ni tamu.
Ni tamu, ni tamu.
Yeah.
Sijaelewa though.
Inaitwa herbal infusion. It's not a tea. It's a herbal infusion. So
infusion.
Okay.
it's a combination of herbs that
Mm-hmm.
Ah.
are meant to calm your soul.
Yeah. Ya kurelax, specifically inaitwa something relaxing.
Hapo nimedanganya.
Tunaikunywanga sana.
Hey, Brijo, sorry.
Oh.
Aya, sawa sawa. Ni hayo tu kwa leo. So mkiona tunakunywa kunywa kitu mjue we are being calmed down.
And relaxing.
But yeah.
Mm-hmm.
So I'm happy. I'm really happy to be here. Na leo nataka kuanza na challenge.
Okay.
Before hata nijue wiki zenyu zimekuwaje ama nini.
Sawa.
So I saw this TikTok video ya a girl who was trying to
Mm-hmm.
Ama ilikuwa ya kuonja.
do
Kunywa tu yote ndio hii hapa.
sasa uconcentrate. Sasa ona chakula inakufanya uconcentrate.
Sasa tuconcentrate kwa challenges umeona?
Mm-hmm.
Anasema like
Mm-hmm.
Alikuwa jaribu kufanya get ready with me but in Kiswahili.
Ah.
Like aongei any English word.
Mm-hmm.
So we are going to do a challenge to try drive this podcast for 3 minutes tukiongea Kiswahili peke yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yo.
hiyo natoboa.
Unatoboa?
Hata mimi.
So I'm setting a timer. So muongee kizungu yote yenye mnataka kuongea sahi.
Mm-hmm.
Because now I'm setting a timer and we're supposed to do 3 minutes of pure Kiswahili and we are going to talk about our weeks using the
Kai.
Ai ai ai.
Kiswahili. Nyenye.
Okay.
Wala bin wala, please resurrect and see.
Wa, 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 wa.
Aya, so na set for 3 minutes.
Ngoja wala bin wala kwangi.
Wala binwana ako on ako wala binwana ako hai.
Unakumbuka Wala bin Wala? Oh, Ken Walibora. Ndo alidedi.
We know.
Oh, you guy, nimeua mtu.
You know.
Pole, guy, God.
Mm-hmm.
Aya, so we start. Tunaanza na nani, Brijo?
Okay. Ai.
Wiki yako imekuwa aje?
Man, acha Kivula anze.
We anza.
Ni haya.
Si uko hapo kwa nini?
Mnaweza fanya rock paper scissors.
Tufanye?
Anza.
Acha tu nianze basi, acha nianze.
Anza.
Aya, sawa, tumeanza. Muda ni sahi.
Twende.
Ushaban.
Ndio.
Ndio. Wiki yangu imekuwa salama, nashukuru Mungu. Nampa sifa zake zote.
Mpe sifa.
Wiki yangu niliamka, nikaoga, nikachukua staftahi, nikaenda kazini, nilitumia
Matwana.
matwana.
Ai!
Nilitumia matwana ambapo beba beba aliniitisha pesa na kulikuwa ngoja si ni mimi naongea, ambapo tulikuwa kwenye jamu.
Huo ni utingo.
Msongamano wa magari.
Kulikuwa na msongamano wa magari, kwa hivyo imekuwa changamoto kubwa sana sana nikienda kazini, kwa sababu huo msongamano unanipa hitilafu akilini.
Umesema hitilafu. Kwa kweli, kwa kweli.
Si ndio? Kwa kweli. Wiki yangu imekuwa salama kusema ukweli. Kazi ni nyingi, najaribu kuzibeba zote shule. Najaribu kubeba shule na kazi na bado maisha yangu ya
Na kazi. Haibebeki.
Yes, Kiswahili.
Awacha umefail. Kivula.
kuongelesha watu. Kwa hivyo najaribu tu kuegemea, no?
Umejaribu.
Yeah. I nimetry, man, nimetry.
Pigia mwenzako makofi.
Lakini si aliamka asubuhi wiki hii.
Haya.
Aya, naam.
Wiki yangu imekuwa salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda wiki hiyo.
Mm-hmm.
Imekuwa na changamoto kidogo tu, lakini nimeweza kuimaliza vyema.
Mm. Mm-hmm.
Na nimefurahi kuwa hapa pia.
Wiki yako imekuwa aje?
Kwa mara ya pili.
Si imekuwa nimeshasema mambo ya wiki hapo ni nini?
Wiki. Mm.
Unataka nianze kuongea kizungu ndio ni bant zi.
Uko nje.
Umeshatandika mrama.
Sasa wewe?
Mm.
Wiki yangu imekuwa njema. Nimeweza kufanya mambo mawili matatu. Gurudumu la maisha likiwa katika mambo ambayo nimefanya. Lakini tumegurudumika, lakini niko sawa.
Tumegurumika.
Anyway guys, time yetu imeisha.
Mi ndo nimeongea the most.
Umeona tumefanyaje?
Lakini wewe sasa unatuambia mambo ya matwana.
Sawa, unafaa kupewa ile Kiswahili mufti.
Bado ako na Kiswahili sign language.
Yo.
Eh?
Beba beba.
Alisema tibeba beba alinibeba.
Beba beba.
Beba ni conductor ni?
But anyway, we will be building on our Swahili skills every now and again.
Okay.
But anyway, on the real though, mmekwaje? What didn't you have the Swahili vocabulary to say?
Okay.
How has the week been? Kwanza wewe ulisema maneno machache.
Maneno machache kwa sababu ni
Juu
Na wiki yangu haijakuwa mrefu sana juu nimekuwa tu kwa nyumba.
Swahili. Ah, ah. Mhm.
Sahii sihitajiki sana shuleni. Okay.
Ume drop out?
Heri. Mhm.
Shughuli ndio zimekuwa kidogo, like tunamalizia semester, so sahii tumeachwa tupige tu project yetu.
Mhm. Mhm.
Perfect.
Tumalizie.
Mhm.
So sijakuwa nikitoka sana. So wiki yangu haijakuwa mrefu.
Nice, nice, nice.
Mm.
Lakini tunapambana. Ni noma.
Mm.
Ni noma.
Ni noma.
Ni noma.
Ni noma.
Tunajikaza tu.
But you don't look like a problem, so that's a good thing.
I mean, nani period.
Unaangalia wapi? Unaangalia wapi? Shida hazionyeshani hapo.
Ni sura tu. Kwa nini wapi naweza ona?
Mm.
Hii inasafisha kwa kamera.
Yeah, and Bridget.
Mhm. Wiki yangu imekuwa mrefu guys.
Birijo.
I'm telling you, sahii ndo masomo inashika. It's stressful.
As in, inashikaje, unaelewa?
Naelewa.
Quite the opposite.
Whoever invented ChatGPT, wewe. No, but like it's really hard because I said na take a break from having a job, but I need the money. So nimerudi na ni sort of like a 9 to 5 in as much as nafanya different things throughout the week, ni a 9 to 5 na bado penye nakaa na penye hiyo job iko ni mbali, so traffic inanimaliza kubalance, unarudi ka umechoka, umechelewa, shule, assignments, cuts.
Lakini wewe ni mtu mkubwa.
Ayo, manze hapana.
Sijasikia kitu yenye uwezi hapo.
Ni I think ukikuwa tu na like a nice plan ndio ina make, lakini huwezi tu like kama sahi siwezi make plans, mtu hawezi niambia tu plan sahi, lazima uniambie in advance, like maybe a week in advance, like ni serious like that, like imagine you have to book
Eish. Book me in advance.
Usidanganyike. Hii ni excuse ya kuchelewa hii.
me na si interesting to, okay, ni interesting but hii yote inakuja at once, alafu sahi bado tuko karibu, exam season ziko karibu, damn, like najaribu tu kubalance and we thank the Lord bado niko na nguvu, niko na uhai, so nakunywa matunda nyingi ndio nipate nguvu, ishikilie immune system.
Matunda na cocktail.
We, who drinks here when you're studying and focusing? Cocktails on a Friday, but by that hatujakunywa cocktails in a minute, but anyway, masomo na shule na kazi, but I'm grateful zote na enjoy.
Yeah. Nice.
Ni, in as much as ni hectic, ni something that can be done, but yeah, it's just balancing and yeah, we are here, I'm still alive. Si mnaona bado niko strong, niko healthy. I hope bado na glow.
Na una glow.
Period. Na kanywele, mature, corporate.
Wewe.
Thank you.
Yeah. All right.
But yeah. Wewe?
That's nice. Nimekuwa poa. I think the biggest thing nimefanya ni kudai nywele.
Ah.
We've not shot tangu nidai nywele.
Ujanja, eh.
And I feel like a new woman. Kuna msee aliniambia kwani unajifanya ulikuwa umeniona?
Nimekumbuka niliona tu kwa story. Nilikuwa
Uliona,
Kwa
nashangaa
hujaniona in real life.
story.
I'm a new person, I'm a new woman.
nini unachachisha.
Nini? So sahi
Tulie na dai yako.
Kuna mtu alikwambia?
niliambiwa nimeongeza body points.
Lakini inakaa poa.
Ai, period.
Yeah.
But inakaa smart sana, sana.
Inakaa poa. Thanks. Naka sophisticated. Yeah. Which was so weird because for the longest time I only used to do black hair.
Nakusuit.
Hata nikishukwa. Alafu nikaamua this year. This year the year of blessings and making a difference. So now niko na nywele mpya. I feel good.
Period.
Mniambie congratulations.
Congratulations. Hiyo ni you make.
Nini hiyo ni mambo yako.
Mimi nitakuja ka niko bald. Si we are making pose ndaka baba yangu.
Bald. Unadhani uko na kichwa head shape ya nani? Mamako ama babako?
Babangu. Babangu kwa kichwa kubwa.
Hata mimi niko na shade. Wewe kichwa yako ni shape ya nani?
Yangu. For real, for
Wazazi wako ama
Wazee
real, for real.
wako?
wako.
Wako koya, piga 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 sijui nini.
Wazazi wako ama wako? Uko na kichwa yako ni shape ya?
Hakuna mwenye nimekopi.
Ai.
Zinakuanga unique. Mi mambo yangu napiga tu hivyo.
Basi unafanana na mamako ama babako?
But sana sana mama yangu. Mama yangu shape ya kichwa labda.
Uko na shape? Na unafanana na nani?
Babangu smile.
Oh.
Ah.
Nini ingine? I guess
Now I'm interested to know, when you guys get kids, mnataka wakuwe na what features of you?
Okay.
Unataka mtoto wako akuwe na like akona macho ya mamake huyu.
No, yeye naweza pia kuwa na macho yangu na personality yangu.
Hey, stop.
Na what else? But sana sana macho. Oh girl, ni macho.
Yeah. Kwa macho gololi.
Na lashes. Kuna jana nakwanga nimebarikiwa na lashes, so I'm like, yes.
Mtoto apate hizo pia.
Yes.
Unataka mtoto wako achukue nini?
Nywele ya mamake. Okay, msicheke.
Hey. Hey.
Nywele ya mamake.
Mamake ako wapi?
Si nitawatafutia. Watulie tu penye wako.
Hey.
Unataka kuwe na nywele ya mamake na nini yako?
Nywele ya mamake. Akili.
Akili yako. I agree, you're a really smart man.
Akili. Ah, wewe wacha.
Hey, sorry.
We, unafaa ubehave ni kama ni kitu ya ukweli.
Unadhani
Si ati uko surprised.
Oh.
Ni kitu unafaa kuwa ushaona. Ati hey, nini?
Sinile, okay.
Ah. Thanks lakini.
Akili ya babake.
akili ya nini?
Hawasemangi huko nje na wanajuanga.
Wana nini? No, uko that but yeah.
I mean, niko smart.
Uko, unajua uko in architecture school. You are the foundation of this country.
Period.
Wewe.
Si sorry.
Yeah.
Na cha yangu imeisha.
Hey, hey.
You're the
Mi nataka babake akuwe engineer, akuwe na akili ya engineer. Yeah.
Bridget has a thing for engineers. You do?
Right? For some reason, it's because
Unataka mwanaume anakaa busy busy.
iko big pause, but I think nishaona like rafiki ya babangu mwenye ni engineer, like vitu anafanya.
Pause.
Huyu.
Ndo maana nilisema pause, ndo maana nilisema he's like an uncle, guys, relax.
God, like a father figure.
A father figure.
Hey.
But I don't
Beshte babako.
Rafiki ya babake.
know.
Inspiration.
Please, akona bibi na watoto na they are all family friends.
Okay. So uliona?
Like nyumba, lifestyle, niko hata mi Mungu ni nitandike na engineer please.
Na ka engineer kako na pesa.
Na pia akona roho safi, actually is a very nice person.
Yeah. So unataka a younger version of him.
Pause, pause. Ndaka tu mtu ako in the same field.
In engineering.
Because engineers wanaka tu, there's something about
Sawa.
Sasa
Anyway,
engineers.
mi niko na swali.
engineers, male engineers watching, if you're single, she is single.
As in,
Period.
Yeah.
huyu si ndo anajua anataka engineer. Sasa unangoja maengineer wakutafute. Si ushajua, endea engineer.
Hai, wanitafute.
Hatutaki hiyo thinking ya wanaume hapa, toka.
Up, nini? Mimi nawasaidia.
Atakuja.
Anafaa kujileta. Si ana watch podcast.
Sawa basi.
Na tushasema.
Exactly.
Yeah.
Maybe hata na hiyo time, so yeah. Anyway, acha niache kufikiria future sana, nitacheka sana.
Ah, yes, sawa. On a lighter note, what do you unaweza kumbuka something that made you smile this week? What made you smile?
Zi, wewe hujasema watoto wako unataka wachukue nini?
Watoto wangu nataka,
Height nini?
Hai tapa. I'm okay, see.
mnasema height yangu iko na shida.
As in, mbona uko so insecure?
We are insecure is wild.
Ama guy, mbona mnani gaslight?
As in, tunataja tu height, asharukia.
Asha,
Tulia.
una project nini hiyo?
Aya, sawa, nataka watoto wangu wa my beauty, I think so. I think I'm doing well on that lane.
Yeah.
But wako na haga big kunishinda. Madem.
Amen.
As in, mbona haga?
Amen. Oh, anapenda haga bigi.
Because it's a good asset. Mi napenda haga bigi. It's just that Mungu hakuona
Eh.
Nataka
na napenda to a point of kunipea.
angaliange watoto wake.
So acha ape watoto wake.
Ile mam amezubaa tu anaangalia.
Hapana, sitakuwa hivyo, but yeah, I'm just saying the good features I want. Na wakuwe na my brains. Like, sidhani kama nataka watoto wana struggle in school.
As in, hiyo anatoa wapi?
Aki.
Kwako ama ya mzee?
Yoyote. Hata me, I think I did well.
Mi watachukua tu ya baba yao mi. Watachukua akili yangu ya university, but si ya hizo lower nini za uni, yes.
Yeah, but my features.
Hizo zingine no.
Urefu, I don't know, ita depend. But yeah, whichever. Yeah. Anyway, yeah, what's the thing, something that made you smile this week? Smile, laugh, whatever.
Oh, tunaanza hapa ma.
Kama unaweza kumbuka. Kwanza wewe umeteseka sana hii wiki, kuna kitu gani imekuchangamsha?
Oh.
Hakuna.
What's there to smile about? Anyway, what has made me smile this week? Interesting. To be honest, I can't think of any.
Umenuna hii wiki yote.
Sijanuna hii wiki yote, but hakuna kitu naweza pinpoint niseme hii imenijengea wiki.
Hata workmates, memes, rafiki ya baba.
Rafiki ya baba yake.
Wewe, pause.
Hii najua tutakuchomea hadi sijui lini.
What has made me smile?
Family.
Hakuna kitu na think of.
Watu wanakapitia.
I think nimecheka tu nikiwaongelesha marafiki zangu, I guess. Niki text my friends.
You're welcome.
Yeah.
Ama mi siko hapo.
Yeah, nikiwa text. Ah, nimesmile nikiwaona leo.
Okay.
That is something.
Okay, on a scale of 1 to 10, umeteseka how much hii wiki?
8.
8, umeteseka 8.
8.
Ukaenjoy 2.
2.
Tafadhali tumuombe.
Mniombee. By the eye, ni there's nothing funny today, guys.
Yeah.
But nateseka, that's the thing.
Pole man, pole. I hope at least hii podcast ni therapy for you.
Ni therapy.
Yeah.
Alafu unajua si mnakumbuka sina mtu wa kurantia siku, so today I'm saying everything.
Leo ndo hiyo siku.
Sasa ndio mnajua nina
Ndio.
Anasema tu ako single in so many words.
Si last time niliacha hapa no.
no, nastaki mtu sahi, hata sina time.
Last time alikuwa na mtu?
Alikuwa na mtu brother,
Unakumbuka?
Nilikuwa na mtu.
alikuwa amekasirikia story.
Last time ulikuwa na mtu.
But the other time uko hapa nilikuwa na mtu.
Ulikuwa na mtu.
Nilikuwa happy. Nilikuwa nakaa happy. Ama nilikuwa nakaa tu hata nafaa nitoke tu kwa real.
Si sana. As in sahi ndio unakaa different.
Ndio nakaa happier.
Sahi umeivaiva nini?
Yeah.
Siri ni kukaa single.
Yeah. Ehe, Kivula.
Yeah.
But hakuna kitu hakuna kitu naweza fikiria, guys.
Mnajua I Love Dante. Kuna huyu jamaa anakuanga na kamera quality mbovu.
Wapi TikTok?
Wewe na CCTV na
Mwenye anajirekodingi na katululu. Alafu anakuanga tu.
Katululu.
Aujui jamaa.
Katululu.
Z on TikTok kama?
Haikuangi iPhone alafu amepaka mafuta hapo juu.
Anakuanga kama wewe ni fan wa Man U, umbwa sana.
I feel like namjua.
Oh, Z.
Ana reacting to videos.
Nitawaonyesha. So video yake fulani ndio imenibamba. Ati utapitia shida hadi dem anaitwa Nicole ashiki simu zako.
Kai.
Hizo ni dad jokes mbaya.
But
Yeah.
Ilinichekesha, nilikuwa kwa mat.
Ilikuchekesha. But memes zako huwa zinabamba, like unakwanga na really nice memes on your WhatsApp status.
Nilifurahi. Asante sana.
eish, eish.
Yeah. Uko una feel vizuri.
Asante sana. Nitaanza kumonetize.
Yeah.
I
I think yenye ilinichekesha from your nini hii wiki ni hii ya meme ya must go, alafu inasema toa Butere Girls kwa list ya watu wanapewa chapati.
Mm-hmm.
Oh yeah.
Oh, I think niliona hiyo.
That was funny.
Hiyo ilikuwa on.
Yeah, but tunakuanga na memes moto moto.
Ndachukua namba hata mimi nione hizo memes, ya.
Yeah, memes.
Wewe ungesema hizi ufai kusema ni kama huna namba yangu.
Oh.
Nini?
Naonanga tu upostingi story sana though.
Stories zinakuanga once once.
Anapostingi moja moja, but moto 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 moto
As in
Exactly.
moto.
lazima ni nini niite watu wa kamera nini tupige
Ah, usanii nini
Msanii msanii nini nini.
vitu hizo.
nini.
Yeah.
Lazima ujitume hii town.
Yeah.
Si unaona?
Aya, anyway, something that made me smile, of course memes.
Crazy. Mm-hmm.
Sijakuwa sad hii wiki, but something awkward happened.
Eh. Uh-huh.
Pole, hii haiko related to smiling.
Eh.
So guys, sijui how to say, sitaki kai weird like I'm judging someone, but mama mboga wetu wa home ali bleach skin yake.
Oh.
Oh.
Ampe hiyo mama attention ya kutosha.
Unajua siku hizi nakuanga na tabia ya sijui kureact. Sasa anakaaje?
Like she's lighter, like way lighter. And then her cheeks are like ziko red red.
Yo.
So like kuna day nilipita hapo, anaitwa, sitaki kusema jina, acha niseme Mama Ben. Haitwi Mama Ben.
Mhm.
Nilipita hapo nashangaa, huyu nani hapo kwa Mama Ben?
Mhm.
Kuangalia vizuri ni yeye.
Eh.
As in kwani ili happen tu siku moja?
And sikuwa nimepita kwa hiyo path for a long time.
Like mtu anaweza jua. Mhm. Mhm.
Alafu hii siku nikapita. Hadi nikaenda nikauliza mama yangu, akaniambia, huku unajua?
Mhm.
Unajaribu kutuambia ulikaa siku kadhaa bila kula mboga.
Tuko na mama mboga wengine.
Oh.
Yeah.
Mhm.
Alafu nikapata, like, I don't know.
Like skin inakaje by the msi aki bleach?
Sasa yake anaka light skin. But then one thing I'm noticing is that her cheeks ziko so red.
Mhm. Yo.
Zina haikai like a comfortable look.
Ah.
Skin yake inakaa so red, like iko inflamed or something, but kamewaka nika light skin sai.
Mhm. Mhm. Damn. Na alikuwa like dark dark skin before.
Like sisi, but tuko dark, so yeah, alikuwa dark.
Mm. Si ni weusi.
Si ni weusi.
Mm.
Yeah, but ilifanya I raise a lot of questions.
Eh.
I don't know, like ni tumezoea kusikia maybe people watu wako in that beauty industry, influencing industry, ndo nimezoea
Mhm.
As in si labda hii kitu umama mboga anaifanya on the side.
kusikia waki skin lighting.
Wewe una judge mapema.
Like any madhe.
You know, she's a mom. She's not a young lady.
As in
She's okay, young
Mm.
mpe chance.
ni.
Labda ako na shughuli ingine anapiga.
Yo.
But basi mbona bado ako hapo kwa kibanda?
Anaendanga hiyo shughuli jioni.
After amesha wasort.
Na ni shughuli gani tunaongelelea kwanza?
Kwanza.
Ni yake, si yetu, guys.
Gani?
Tusiongelele.
Yake.
But hiyo ni maajabu.
Nyewe pia mimi ningeshtuka lakini. Acha nisijifanye sana.
Ungeshtuka.
Damn.
Mama mboga ni nini?
Lakini pressure gani?
Nataka kukua mboga.
Maybe ni pressure, labda akona bwana.
Zibata kuna mtoi and I think the kid is autistic.
Oi, I mean,
There's a lot of twists and turns to this story, but yeah, I'll keep updating you guys on what's happening.
Fai kutokea hivyo. Eh, hii ni crazy, hii ni crazy manze.
Ni crazy. Yeah, ni crazy.
Like, ay. Wow.
Anyway, yeah, that was the happening of my week.
Unfortunately.
Leo niko na Mwakenya because I decided to write down my feelings.
Ay.
Yeah, anyway,
Na
Eh.
so
umeikunja kunja.
si ilikuwa kwa mfuko yangu ama yako?
Oh.
Umeikunja kunja. Mambo ya mfuko yanatokea wapi ukishakunja?
Napenda tu kukunja.
Eh, hapana, please don't stretch it. Hey, what was the last time you guys were on a boda? Your last boda experience. Unapandanga, nilisikia inaitwa senke.
Upanda.
Mm.
Unapandanga senke?
Upanda senke
Wewe unapandanga senke?
Mm.
sana sana.
Eh.
Kwanza wewe hata acha niache kukuuliza.
Ambassador.
Bridge anakuanga kwa nduthi ka ule umekuja na nduthi?
Ah.
Oh, ndo maana umechelewa. Ungekuwa tu kwa nduthi. Ungekuwa, but anyway, you guys unaweza rate the best roads umekuwa nazo on a nduthi rides.
Mhm.
Like ushaikuwa ile kwa nduthi na kuna scenes unasikia vizuri nini nini.
Ai, zi.
Kwa unapandanga nduthi Juja peke yake?
Nduthi kwani unaenda road trip na nduthi? As in, si ufikishwe tu kejani.
Uh-huh. Ni hivyo.
Uendangi nduthi, una nduthi for long nini? Oh damn, interesting.
Ujue,
Wewe?
Sijawahi.
The best roads I think ni hizi side za Muthaiga, Thigiri. Hakuna stress sana na zinaenda tu vizuri. Na siku hizi napenda kutumia electric boda. Alafu unajua nakuanga na helmet.
Unakuwa na helmet eh.
So ni nice. I think 'cause the last time nilipanda nduthi ilikuwa jana na nilikuwa hizo side za Thigiri. So Thigiri, Thigiri, Thigiri.
Gigiri. Vigiri ni wapi? Iko karibu na? I know Gigiri, sijui.
Muthaiga.
Muthaiga. Oh, interesting.
Then kuna New Muthaiga.
Yes, hatujui. Hatujui unaongelelea wapi.
Angalieni tu Thigiri Road. But side za mabombe nini.
Na kuna kaa vizuri. Nice.
So unajua sa unakaa the unique one 'cause unaona tu magari alafu wewe ndio na nduthi hapo. Like nduthi ni 1122.
Ndio.
Hizo ndio the best roads kwangu.
Mbona unapenda electric lakini?
Electric iko smooth, iko na waitishangi more money.
Iko soft, iko smooth.
Wewe unapenda electric?
Shida tu ni akienda kubadilisha betri in the middle of nowhere.
Hey.
Eh?
Wanaendanga wakibadilisha betri kwa electric boda, it's electric, so ana run on like a battery, alafu saa kuna charging stations at different places.
Na ziko kuna specific stations.
Anakuomba power bank.
Hapana, ni kitu kikubwa hivi kinachenjiwa.
Literally wanaitwa, so kuna specific battery stations na hazikwangi along barabara.
Oh.
Eh.
Anakuwa, "Madam, wacha tuende betri." Anaingia tena Kamulujoska kutafuta betri.
Yo.
Ndio maana mnapata experience za barabara ndefu ndefu huku na nduthi. Kumbe mnaendea betri. Si ufikishwe tu kwako. Ni
Nishaitoka, I think the longest, nimefanya like long nduthi rides. Kuna nishaitoka Juja hadi home na nduthi.
Mhm. Eh.
reason.
Kwetu ni Kangundo Road, kuko ndani ndani. The reason, hiyo time nilikuwa naogopa wazazi wangu kufika late. Yeah.
Oh.
Pia nishaitoka Lavington hadi kwetu na nduthi.
Sahii wazazi wajue hawaogopwi.
Eh, sahi uogopi.
Wajua waogopi sahi.
Sahii wazazi wajue hawaogopwi.
Sahi we are incorrigible.
Amewaambia peupe.
Eh.
We are incorrigible. But
Mm.
Noma.
I've had really long nduthi rides. Oh, I was supposed to rate the roads.
Okay.
So kuna barabara inanipeanga stress ni Kangundo Road.
Mhm.
Ay. Like, I don't know, hiyo natumia kila siku that road stress, huwa inani stress out hadi ukiwa kwa basi.
Mhm.
So wana imagine like watu wana cycle na watu wana boda.
Mhm. Ah.
So simply because the carriageway ni kadogo, like tumegrow as a community ya Kangundo Road tumegrow. Alafu sa ni ile kujaribu kufinyana, alafu kuna hii barabara vile imetengenezwa like the tarmac side, then on the side ni mamatope matope, but haiko on the same level na nini.
Mhm.
So kuna time nishaiongelelea basi huwa ina tilt ikijaribu kutoka kwa jam. Unasikianga tu una clench your butt, unafinya haga tu.
Oi. Mhm, mhm.
Mnaweza anguka, man. So you can imagine on a nduthi, like I don't know, I don't like it.
Mhm.
I
Ah.
Ati nduthi inakaa hivi pia?
don't like it.
Oh.
But sasa ile kufinyana finyana na magari mingi
Mm.
Oh.
na yeah, so but I think Thika Road inakwanga really scenic ride ya boda.
Ah.
Geto.
Me, the worst road,
Si Gedho, nimesema Thika Road.
Si unapita Gedho, unapita nini hizi?
Thika Road.
But kwangu I'd say as good nduthi ride ni ile yenye sio magari zenye zinakuja opposite, hatuko on the same lane.
Lane.
Lane, eh.
Like ako huko mbali, so Thika Road at least ina check that box. Sishindi nikiona watu wanakuja nikawa naenda kunitandika. So yeah, so I like that.
Ah. Mi yangu ni the worst road I think ni inakwanga kusema kwenda tao hadi industrial area. 'Cause sahii job yangu mostly inanifanyanga nishinde huko side za inda.
Inda.
Hiyo barabara kwanza kipitia ni kama hii barabara wanaenda Mombasa Road. Kuna hiyo barabara kama kupate kuna jam, magari zinawafungia, kuna ka space, so mtu wa nduthi anajaribu kuenda hivi kwa mapotholes, mnagonga, unashikilia tu hivi tu.
Najaribu kufanya fanya fanya. Yeah.
But that's hiyo ndio but
Wow, mnakapitia.
Mbona upandangi nduthi?
Mi upanda lakini siendangi ati mbali nayo.
Ya stage hadi kwako.
Stage kwangu stage.
Unapandanga hizo ndogo ndogo.
Nduthi si ndogo, inatosha tuna hizi vitu mnapanda hizi, lakini siendi mbali.
Oh, but yeah, kumbuka ukipanda nduthi you are the body.
Sipendi pia.
Nani ndo alisemanga hivyo?
You are the
KRG the Don.
alisema
Ukipanda nduthi kumbuka you are the body.
Unawezanga ambia msee wa nduthi atulie asiende mbio?
You are the body of the nini. Unaweza mwambia. Na pia ukimwambia, si unaweza mwambia siende sana.
mi namwambia kimbia my friend, like hakunanga time.
Awezangi mwambia? Aya.
Mi kwanza napatanga wenye mi napatanga wenye wananiuliza, umechelewa kazi, so tukimbie, tunaenda mbio.
Rijo, kwani ujipendi?
Kuna ingine tumekaribu tu tugongane tu na magari mara mbili, niko enda.
Ukiwa kwa nduthi unashikanga msee?
Uko na nguvu za kiume.
Ah, ah.
Oh, kuna wenye naonanga wanashikanga watu.
Nashikilianga nyuma 'cause kuna
Oh yeah. Independent woman.
time ashairuka bump, nikaruka naye hivi juu, nikasema sa imagine singekuwa nimeshikilia, ningekuwa nimeanguka chini.
Umeshikilia, yeah, I get it. Yeah. But kuna watu kwa boda madem naonanga wanashikilianga watu wa nduthi like hivi vizuri.
So yeah. Ai. Labda nikiona face card naona, but napandanga tu za wazee.
Boda ama bike?
Kwani boda na bike difference ni?
Kuna bike na kuna boda.
Oh, si tunaongelea nduthi, nduthi,
Kuna bike na kuna boda. Nduthi,
Oh, as in, kuna
nduthi, nduthi.
senke.
watu wanashika mademu wanashika nibaini nduthi.
Wanashikilianga Na
Wanashikilia tu hivi.
Eh, imagine tu kila saa unashikilia unashikilia tu.
you are in the wrong career, Seth.
Aya ya.
Utakuwa tu na madem for free.
Nadhani nishikilie
Wanakushika tu vizuri. You are the pillar of strength.
Oh my God.
Nafika tu nilishika fiti na kesho unaenda.
Okay.
Yeah. Alafu another thing, sa mtapata hii conversation zangu mostly ni on commuting because that's what I'm doing every single day.
Girl.
Umetoka kwa mzazi?
So sijatoka kwa, imagine bado niko kwa mzazi.
Tulia hapo.
Izajo.
Nitulie hapo, ni sina haraka, sina haraka.
Tulia hapo. Waambie tano tena. Tano.
Shanga kwani akaa kahabi, sikanalipwa kazi.
Tano tena.
Tano tena. Anyway, so I've had a couple of weird cab experiences and I want you guys to rate each one on a scale of 1 to 10.
Ooh. Okay.
Sawa.
Sawa.
Nilikuwa nimeziandika kwa sababu nimekapitia in the hands of cab drivers.
Yo.
Iko wapi notes zangu?
Mi ni rare nipande cab. Kasi
Aya, sawa.
acha nisiseme.
Aya, rate my awkward cab experiences. Number 1, nishaingia kwa cab nikapata ametandika zile vitambaa za viti na iko hadi kwa dashboard na
Uh-huh.
Oh.
like like everything ilikuwa imetandikwa vitambaa za viti. Alafu hadi hapo kwa dashboard kuna kitu iko na like kwa dashboard pia iko na ya kakitambaa na imeandikwa God is love. Na yeah.
Eh.
As in, kwani God si love?
God as in alikuwa
God is love, but
Na si
extra, zilikuwa vitambaa za green.
eh. Hey, na amezitandika kwa gari.
Zimetandikwa kwa like gari imevalishwa nguo, iko
ni Faras.
Yo.
well clothed na ni yote hadi nyuma.
Uh-huh.
Keep warm, my car. Keep warm.
Eh, uh-huh.
Yeah, and she was a lady.
Oh, nice.
Yeah.
Uh-huh.
Aya, so that was one unexpected.
Si ungoje to rate.
Alafu si niko tatu.
So tuna rate out of 10.
Oh.
Niko na tatu.
Oh, sawa.
Oh, okay.
Tutajua how we'll go about it.
Okay.
I've also had an experience with a drunk cab driver.
Yeah, you have. Yo.
Yeah.
Mm.
Na nilikuwa natoka Thika. Kumbe msee hata haoni mbele.
Ni at what point ulijua huyu jamaa ako on?
Hold my beer. I want to tell this story. Aya, so ninatoka Thika.
Mm-hmm.
Umsee Mali nilikuwa nachukua cab, actually ilikuwa karibu na club, but mi sikuwa nimetoka club, nilikuwa nimetoka kwa supermarket iko kando.
Okay.
So akaniambia ati niko hapa, alimention the name of the club, but of course mi sifikiri this is a drunk guy.
Mm.
So vile akanichukua, tuko like 10 minutes in, hii time yote of course ni ile si unajua unaingianga tu then unasalimia msee.
Yeah.
Aka time tuko like 10 minutes in, akaniambia, "By the way, madam, usilale." He was so casual about it. Ati, "Madam, usilale." Juu kuna point I stopped scrolling my phone, then nikaanza tu like nikaanza tu kuangalia nje juu I can.
Mhm. Mhm. Eh.
Akaniambia ati, "Madam, usilale." Nikamuuliza mbona, akasema juu hata mi siko sure kama naona mbele.
As in, wewe usilale na si una drive.
Like nishinde nikimwa. So wacha niwaambie.
Ndio ukiona mmegonga mahali umwambie tushagonga hapa,
Mhm.
Yes.
amka.
So wacha niwaambie time nilijua this guy is gone.
Usilale.
Uh-huh.
Tulipita Juja. Akaniuliza, "Madam, ile ni Spar Mall?" Spar Mall iko Ruiru.
Kai.
Yeah. Alafu the whole time tukidrive, he was not seeing bumps. So tulikuwa na kalikuwa ka Suzuki Alto.
So mnapepea tu. Woi.
Nilikuwa nasikia hiyo bump hadi hapa. So yeah, he was quite drunk.
Mhm.
Alafu at some point he wanted to throw up.
Yo.
Akafungua dirisha, ako like, "Sijui, acha tu hewa inipige." At this point tumeestablish this guy is so drunk.
So umekaa wapi?
Alafu nilikuwa hapo kando, like nilikuwa mbele.
Umekaa wapi? Oh.
Nikamuuliza, like kuna point nilikuwa worried. Nikamuuliza, "Are you sure tunafika?" Alini gaslight, bro.
Akakwambia?
Akaniambia, "Tuko sawa, hii kazi nafanyanga," but bado sikuwa convinced. Akaniambia hata wanawake mnakuanga mnaogopa sana hizi vitu. He said wanawake tunaogopanga sana.
Of course.
So I knew I have to be tactful about this guy.
Mhm.
Na hii time yote si mi nilikuwa nimeorder hii cab, the person mwenye nilikuwa nayo, my boyfriend, ndo alikuwa ameorder. So time tulifika Kahawa Sukari, nikasema nataka kutumia washroom, and that was my way out.
Mami. Mhm. Mhm. Na mkumlipa, I hope.
Alikuwa amelipwa before the trip.
Damn.
Yeah.
Ulimreport?
Nilimreport.
Oh.
A good one. See, I hope hayuko kwa barabara.
Mm.
Ah, of course ako.
Haizi kuwa kama kwanza ni ilikuwa the U or B.
Kwa the B.
Ah, B, but B huwa wanasaidia pia.
Unfortunately. Wao wanasaidia.
Mm.
But to date, siku hizi naogopanga kutake the B usiku. Like
Nani hata mi huchukua U.
Okay, hizi ni nini mnasema hapa BU?
Hataki kutaja the brand, like if you know you know.
Oh.
Watu wa Manganya, it's alright.
yeah.
It's alright.
Anyway, that was another awkward experience. Alafu ya tatu, nishaikuwa na kwa cab na driver, na alikuwa na extreme marital issues. Like he was talking about it the whole time.
Ah. Mhm.
Akaanza kuopen up hapo.
Mhm.
Aka open up akania, yes.
Safe space. Aka nikafupi akaezi ni seti.
Mhm. Yo.
Sa hii time nilikuwa nimekaa nyuma.
Mnacheka, mnachekelea rafiki yangu mfupi.
Mhm.
Nilikuwa nimekaa nyuma. Alafu alikuwa na go on and on about vile haelewani na bibi yake na ana bring mtoto wake in between.
Mhm.
Alafu kuna point alimake and I was scared.
Uh-huh.
Alisema vile alitoka asubuhi, like bibi yake ni ule huwa anamwambia maneno mingi, like ile kumgombeza.
Uh-huh.
Na vile alitoka asubuhi alimwambia hata aende huko nje akufe. Na niko kwa cab yako.
Na uko kwa hiyo cab.
Now you were cursed by your wife early this morning.
Yo yo yo.
Uko kwa kabla ya mtu anafaa kufe leo.
Yeah.
Aki.
Na alikuwa like alikuwa anakaa tu like a very frustrated middle aged man.
Oh yeah.
Like ile hadi nilimuonea huruma at some point.
Hata mimi namuonea.
Alafu akanionyesha, I think kuna pesa alikuwa amesave, akanunua kisamsung. Alikuwa na kisamsung kifiti, like zile zinakuwa na macho tano.
Mhm.
So unajua hizo Samsung S series.
Nehe. S something, yeah.
We mbona hujui masimu?
Mhm.
Okay, siuzangi
It is well.
Aya, sawa, pole pole, hatutaku gaslight.
simu, sitengenezangi simu.
Mhm.
Akaniambia alinunua hiyo simu na like I don't know, like 70 80K, na bibi yake ali she went bananas.
Mhm.
Like aliona ame waste pesa on that.
But okay, bibi yake alikuwa anataka aje?
Bibi yake anaona hizi pesa zinaweza tumika on much important things, not buying
Things. By the mbona ananunua simu expensive hivyo? Mwanaume anafaa kuwa na kabambe.
a phone.
Period. Hata uko na simu kwa nini?
Wewe ndio unataka kudate engineer?
Anaongea akiwa amesimama upande wa watu hawana wanaume.
Engineer wangu atakuwa tu na ka Samsung Kenya hata ni ya kupiga tu calls.
Yeah,
Mm.
Namba 2 yako peke yake na
utaki.
Mm.
clients.
Mm-hmm.
Yeah.
That's the one.
Yeah.
Yeah.
Anyway, oh yeah, so to rate, which one would you, which one is top of the list between the three?
Namhurumia.
Mtu ametandika?
The drunk one.
Ah, huyu mwenye amelewa huyo.
Mwenye amelewa?
Mm.
Mwenye amelewa huyo ndio noma.
Drunk alafu oversharer Alafu wengine ilikuwa
Kitambaa.
Waluku yule.
Kitambaa ilikuwa welcome, like feel at home in the car.
Nani ulisema ni mdem?
No?
Ni mdem.
Ni mdem.
Ni mama?
Alikuwa anakaa mama.
Na alikuwa mzuri.
Huyo ndo mwelewa. Ati vitambaa ni gani?
Za green.
Hizi ni zile za kucrochet.
Ni hizo za embroidery, like ziko na maua katikati.
Ai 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 ai.
Si mnajua hizo vitambaa?
Si
Unatandika alafu kuna kimaua kimepachikwa
Tulikuwa nazo
hiyo si
katikati.
home.
aesthetic. Hiyo ni Earth Girl Premium, no?
Tulikuwa nazo home alafu ati simsikie story.
Hata si tulikuwa nazo home. Pole.
Unajua si kwenu kwetu.
Haya.
Sasa ni ati tulikuwa nazo kejani, alafu ati ukiamka lazima urudishe tena uitandike.
Mlikuwa mnatoa usiku?
Si unajua ukikalia juu ni kale kakuekelea, ni kama handkerchief.
Oh. Oh. Yes.
Sasa kameshikilia tu part yenye unaekelea kichwa maybe ama mgongo. Sasa ukishaamka kameenda hivi. Madhe akupate hujairudisha fiti.
Unatandika vizuri.
Aya vita.
Hata si mlikuwa nazo vitambaa za viti?
Mko nazo?
Hamjai kuwa nazo?
Tulikuwa na si za crochet though. Zilikuwa tu vitambaa zenye ziko na finishing huko mwisho. Ilikuwa, nakumbuka zilikuwa za white, finishing ya red na flowers
Alafu finishing.
Oh, like kwa
za
Pia hizo
edge.
katikati
Kwa
tulikuwa nazo za
kwa
edge.
watu.
edge.
Okay, yeah.
Hizo.
Kumbe tulikuwa rich.
Hata sisi sasa vitambaa za viti tulikuwa na set I think ka sita. Mamangu alikuwa anajua kila wiki ni gani, like kulikuwa na zile za wageni, kama kuna wiki ya wageni kuna yenye tunatandika ya white na iko na edge ya blue.
Siku kuna form.
So tunatandika, tunafanya zinakuwa like ilikuwa lazima zikuwe sawa, zimefunika vizuri. Alafu unajua di ile the armchair iko na di yake imetengenezwa kanguo kake kadogo, unatandika na unafanya hivi ikuwe smooth. Alafu wageni of course wageni wakitoka mnatandika tena, like mna straighten.
Ah, vibaya sana. Vibaya. Ndio na show hiyo ndio kilikuwa ina happen kwetu.
We.
Yeah.
Pia si tulikuwa na kadhaa, iko hiyo moja, but za kucrochet ndio zilikuwa kibwagizo.
Zilikuwa, but kwetu ushago bado kwa shosho yangu na
Tunaziona kila saa.
Wanatumia.
gukangu wako nayo.
Mashanga tu. Ngoja. Sijui hata sikumbuki kwa Helen kuna kaje.
Kwetu ziko but kuna time ilikuwa anesthetic ya Kenyan houses. Yeah.
True, true, true.
Siku hizi viti zimeanza kukua smart, hazifunikwi.
Zinakaa smart bila kufunikwa.
Oh, ilikuwa juu oh, viti hazikai vizuri.
Ilikuwa juu ya viti kama zinachoma, but kwetu ilikuwa juu ya vumbi. Okay, si ati kwetu kuna vumbi, but si unajua tu ku
Oh.
Oh.
take caution nini.
Hiyo tulikuwa tu ya kupamba tu, to be honest.
Ilikuwa tu aesthetic ya hiyo time.
Aesthetic hiyo time for sure.
But yeah, I think that was that. Vitambaa za viti. But ziko ugly as fuck.
So mi yenye nimeona iko noma ni hiyo ya huyu mtu amelewa.
Hiyo ndo shida.
Hiyo ndio shida kabisa.
Hiyo ndio ngori.
Hope apati ameblokiwa kwa B.
Okay. I hope so, to be honest. I really hope so.
'Cause hiyo ni crazy.
Aya, alafu sasa on to the last segment of this show.
Yeah. Show, come on.
We're about to prank call Bridjo's mom.
GLM show. Eh? Ooh. Ooh, child.
Na Seth ni wewe unafanya hii kazi.
Ni nini?
So nataka kukupea brief ya what to do.
Okay.
Kai.
She's going to be on speaker.
Uh-huh.
So what you're going to say, you're going to pose as
Hope ameamka ana hangi.
Hajaenda kanisa.
a security guard.
Kani
Saa saa ngapi?
11.
Na useme,
Ngoja, jana alikuwa chama.
Nimeshika wapi huyu msichana?
aya, Brijo ameshikwa kwa supermarket, ameiba mkate.
Huh? Guy.
Ai, mkate nayo hataamini.
Boflo.
Mkate hata amini kuziko mingi.
Mkate hataamini. Anajua unapendanga nini?
Unapenda nini?
Sasa naweza sema nimeiba nini?
Mi naona mkate boflo inakaa very fun. Atakuwa concerned. Anajua unakapitia.
In terms of academics, na, financially food, not really, but like,
Sasa tuseme pombe.
I don't drink, what's that?
Mkate.
Tuseme mkate, tuseme nini?
Nini unakaa kuiba? Ukijiona hivi unakaa kuiba nini?
Hadi wewe venye ulikuwa unakaa ukifikiria, uliona tu mkate.
Viatu.
Na
Niliona mkate. Juu ni
Mkate.
huyu msichana anakudharau.
funny. Juu ni funny.
Mkate.
Mkate
Mkate.
As in
boflo.
Miaka
mkate aje?
Ah, muagree basi
22 naiba mkate.
Mkate kwanza, alafu
sahi sahi tupige.
Seme hata lip gloss, lip gloss.
upate amechukua ile inaitangwa Broadways.
Amepatikana lipstick.
Tuseme nimeiba lipstick expensive.
Lipstick expensive.
Sasa nimwambie
Oh, I love this. Wacha nikunywe chai.
Akiwa.
mtanilipia okoa.
Ni crazy, naogopa.
Mtanilipia okoa.
So nani anapiga? Mama yako ako na namba yangu? So si hatuwezi niko na minutes. Nunua minutes bana.
Ama mpigie tu, ano?
Si mimi ndio Zonja.
Wewe ndo so si tunafaa tumpigie na simu ya si simu ya Brijo.
Zonja tumepata msichana wako.
Tunafaa kupigana yangu, no?
Unafaa kupiga na yake juu itakuwa hapana. Gari inakaa believable hizo bili.
Inafaa kuaje?
Oh.
Mbe hello mom, hebu ongea na huyu mtu.
Sawa. Aya, sawa, sawa.
Huyu ni mama wenyewe mnapangia hivi.
So tunampigia.
Manze, ungesema babangu ningekataa, wewe mtu ako na pressure na are you stupid?
Yeah.
Are you stupid?
Alafu mwisho namwambia atume how much.
Yeah.
Nini yo? Mwisho.
Ama as in nikishamwambia tulia.
Wacha tu tuone vile itaenda. Mwambie kuna fine ya Fine ya 6,000.
Nimwambie hello? Juu nimepatikana na
But uongeze tu ameiba pia mkate.
Hapana.
Itafanya game ibambe.
Mi hata sipendi mkate, so atajua ni uongo.
Ah, sawa. Haya, weka minutes. Na wewe ukue be very believe. Sema tu mama ongea na wewe.
Nakuanga nazo.
Din, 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 din.
Yo.
Unampigia? Uko ready?
Hello, sasa mrembo.
Poa.
Kwaje?
Niko poa, labda nyinyi.
Niko kwa shida fulani. Hebu ongelesha huyu mtu.
Hello.
Hello?
Habari madam.
Nzuri.
Tuko na msichana wako hapa.
Eh.
Ametoka kwa supermarket yetu na lip gloss na hakuwa amelipia.
Aha.
Ndio ametuambia tuongee na wewe umlipie hiyo fine. Anasema hana pesa.
Pesa ngapi?
6,000.
Ah?
6,000.
Hello?
Hebu niongee naye kidogo.
Hello?
Hello.
Eh? Hello?
Kwani ulitoka naye aje?
Ni nile nikitoka tu hapo alafu ikaanza kulia ti ti ti. Eh. So imeniletea shida. Ni hello, ni prank, ni prank.
Mbavu.
Hey, alikuwa shaanza kurudi.
Ni podcast, ni prank. Nimeambiwa nikupigie simu prank. Ndio wino, sikia wino ndo huyo hapa.
Aya.
Hello, sasa Mama Brijo pole.
Mbavu nini? Hata hakuna adabu.
So tuko podcast tuna shoot, alafu kuna challenge nilisema ya kuprank. So initially tulikuwa tuseme Brijo ameiba mkate.
Angeamini.
Nilijua ni uongo.
Si ungeamini mkate?
Lip gloss afadhali hiyo nasema ni hiyo naweza shuku.
Ungeamini mkate?
Exactly.
Ah, mkate hapana.
Exactly. Nilikwambia siamini mkate.
But anyway, good morning. I hope tumekuamsha vizuri.
Niko poa, at least nimecheka asubuhi.
Aya, sawa, bye.
Haya.
Haya, bye, tutabonga.
Mwangalie.
Haya.
Yay. Yeah, yenye mkate ingekuwa believable.
Very nice.
Ingekuwa believable kabisa.
Yeah, that was that.
Anyway.
Next time tutatafuta another person to prank.
Yo.
Yeah. But oh, ungekataa.
Ingekuwa babangu singepiga guys. Angenikelelesha. I think uko wapi? Nakuja. Yeah.
But sasa at least unaweza act. Me, I think naweza cheka sana. Like,
Nani?
Venye
siwezi pull off a
Mimi nilikuwa
mmeanza kucheka ndio
prank.
na stress.
nilikuwa karibu ni lakini nikafocus. Madam.
Yeah, ilikuwa such a nice one. Okay.
Ilikuwa nice one. Hey, anyway, this was a lightweight mamake.
Na imempata, sijui kama mmenotice. Mmesikia venye ali na
Ati eh?
6,000.
umetoka nayo aje?
Yeah.
But unaona vile ni cool parent, like ulitoka nayo aje?
Yeah, sile. Nilijua wewe ni kichwa mbaya wewe.
Hizo ni vitu gani unanifanyia asubuhi?
Yeah, but that was it for today's episode. Mbona imekuwa lightweight.
Yeah.
Ilikuwa tu just to have fun.
Kwani hatuongezi chai? Ama nyinyi hamjamaliza? Oh, sawa sawa.
Suongeze, suongeze.
Si atu ngoje seti ishe ndo uongeze.
Sawa, mnakasirikia
Kunywa basi.
Mbona kwani nyinyi prank call watu?
chai. Azi, watu wako sawa.
Wetu wako sawa, hawataki kuchangamshwa.
Watu wako sawa. Wameshati.
Yeah. Next time, next time.
Guys, next time.
Next time tuundie prank call.
Sawa.
Tufanye.
Tunaweza call mamako? Hapana. Wazazi wako? Tutatumia boyfriend yako.
Ah, though nani atamuongelesha? Actually, yeah, tunaweza fanya hiyo.
Mimi sinaweza nimpigie na namba yangu. Then tutasema umefanya nini?
Hii itabidi tumetengeneza, hii itabidi tumetengeneza.
Tuta.
Strategy. Lakini sasa ashasikia. Ama watching podcast.
Anao chingi.
Anawatchingi.
Atasikia tu, atafanya redo.
Ah, but tutamprank call tu, itabidi act. Juu yeye mbona amejispoilia?
Act. Ako, what?
Mbona yeye amejispoilia?
Why? Mbona Yeah.
Mambo tu yake.
But yeah.
Mliona Mike Sheikh walikesha kazini?
Na
Hey.
Mliwacheki?
nilikuwa naona like naangalia na waangalia after every other few hours. Na walikuwa strong.
How was it? Hakuna mtu alilala?
Hawakulala, but you could tell mtu, of course energy na drain, but
Ah, walikuwa sawa, walikuwa sawa.
Aha.
walikuwa very very, I sidhani kama kuna mtu amefanya 24-hour podcast.
Wa, unaona tukiweza?
Yeah. But they started like walipika omena, like walianza na kupika, then kulikuwa na
Tukitry.
But
Omena.
like some
haiwezi kuwa kitu mpya for mtu amepitia hiyo mambo ulifanya.
performances.
Nini hiyo?
Architecture.
Hizi kwa, oh, for 24 hours.
Oh, we uta
Kupiga 24 unapiga smooth.
Yeah, actually tulikuwa tunakesha kufanya kazi.
Hadi ukae ni kama
I don't miss that feeling. Like sidhani kama naweza taka kufanya hiyo 24 hour whatever.
Aramisi. Hiyo ni mi atalala katikati 10th hour.
Mimi ni miss, ni si miss, leo niko.
Yeah. Leo uko on.
Ai, ngori.
Hey.
Yeah, but congratulations to them. Like ilikuwa really,
Congratulations,
Ah, wako
really
man.
sawa, wako sawa.
That's really cool. Hakuna podcast ingine ishaifanya?
interesting thing too.
No?
None I've heard of, so I don't think so. I don't know.
Yeah, they're making history. We're so proud of you guys.
Yeah. Then kulikuwa na like performances katikati.
Oh yeah.
And you can imagine walikuwa pia na guest like in the 2 3 a.m. of the night.
Kina Mwirigi
Kina Mwirigi alitokea
Mwirigi.
alikuwa
usiku.
Mwirigi amenu.
anasumbua na gari yake.
Mwirigi ako na gari.
Ako na gari. Asema hata nipea lift.
Ati anaanza kuachia venye nitaenda home. Anaanza kifunguu.
But oh, ilikuwa crazy, ilikuwa crazy.
Mtenda hoe. Yeah. That was pretty cool.
So beautiful.
Kimenami pia waliwakilisha.
Congrats you guys. Eh?
Bado tuna manifest Chaxi, tumekuwa tukishinda tukimuomba interview, please Chaxi, please Chaxi.
Chaxi, hao wasichana wanakutaka hapa.
Tunakuomba, tunakubisich.
Tunakubesiege. Yeah, beseech we are doing that.
Sikubisich. Yeah.
Yeah, but anyway, that was that. Hiyo imekuwa by the good, really good highlights of the week. Pia si tutajaribu siku moja.
Mi ndalala katikati. Ntaji tutakunywa jaba juice.
But walikuwa nakula by the way sana, like in between.
Chi, ushaijaribu hiyo jaba juice?
Umekunywa jaba juice?
Kidogo ka shot.
Inaonja aje? Inaonja aje? Inaonja aje?
Iko na ka after ni sweet actually for jaba juice.
Haionji matawi matawi hivi.
Hapana, ionji matawi matawi.
Yaunje nyasi?
Nasikia tu.
Haionji nyasi. Iko na ni kama ka energy, inaonja kama energy drink ish.
Oh. Oh, interesting. Mmekunywa muratina? Hey, Bridget, nini hujakunywa?
Hey, sijakunywa hizi zote, ni uongo. Nasema experience za rafiki yangu sasa inakaa ni
Yeah, of course.
Ah.
mimi.
Yeah, can't be you, can't be you.
Exactly, it can't be me.
Na huyo rafiki yako anasema aje?
Huyo rafiki yangu
Akiulizwa anasema
hivi venye mi nasema, like nasema tu experiences zake, mi sina original experience.
yeah.
But hujai kunywa muratina? It's nice.
Yeah. Umekunywa keg?
Sijakunywa kitu yote apart from hizi
Uh-uh.
Bye.
yenye mmenipea hapa.
Hizi ma herbal infusion.
Hujai kunywa kitu, hata maji hujai kunywa. Umekunywa leo.
Si kuna maji hapa mmenipea na chai. Hizo ndio zangu na soya.
Ukunywangi vitu zingine. Na
Hizo ndio zangu.
Hey.
Ai, napiga hizo.
soya.
So ushaikunywa soya?
Nilikuwa naipata ushago na shangaa.
Na kitu inaonjanga upuzi.
So yani
Soya.
Ushaikunywa soya?
Bedhe sijui soya nita explain ni nini.
ni drink chakula.
Ni drink your stuff.
Ni like drinking chocolate vile unaongeza kwa nini?
Inakuanga off. Ai.
Kwa nini? Na harufu yake ni hakuna kitu kingine ina smell kama soya hii dunia. Soya smells like soya.
Yo, I don't, labda naijua lakini sijui.
Hujui soya? But yeah, soya. Anyway. Kunywa soya kwa amani.
Ah. Ay, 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 asante.
Yeah. That's it for today. Kama kuna mambo rambi rambi, okay, mambo mawili mawili matatu.
Rambi rambi.
Pia tuna close off na Kiswahili.
Ah, god damn.
Hapana, unatukazia ni nini hizi?
Sahi acha nijirecover, sahi naweza.
No,
Asanteni sana kwa kutu si
Niliamka asubuhi.
Hapa hajaamka.
tunahitilisha, kamilisha. Asanteni sana kwa kututazama watazamaji wetu wa Gurudumu la Maisha. Mpokee baraka na rambi.
Ulikuwa useme rambi rambi.
Tirambirambi.
Mpokee baraka za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Msisahau kupiga subscribe.
Hey, subscribe
Iko. Kama hospitali subscribe.
Wabonyeze.
Bonyeza subscribe, bonyeza pia iweze kuenea.
Bofya.
Alafu pia tupe maoni yako kwenye comment section.
Comment section.
Ndio. Asante sana kwa kuwa hapa kama mwenzetu gurudumu.
Wila.
Gurudumu.
za maisha.
Sasa kama magurudumu zetu. Asanteni kwa kuwa hapa magurudumu.
Aya, sawa basi.
Thanks.
Kwa hayo hatuna mengi ya kuamba.
Wala la kuambua lakini twaomba kuambalo.
Wala la kwa heri. Sema kwa heri.
Kwa heri.
Kwaherini. Asanteni kwa kunialika hapa.
Asante pia kwa kuja na tena na tena.
Mnialike tena na tena. Nimefurahi kuwa nanyi na kwa kututizama, msubscribe. Asanteni sana.
Asanteni guys.
Mamu buheri wa afya. Aya, sawa.
Sawa, msisahau mkuje hapa kwenye Amka Cafe, wana chai tamu ya herbal infusion. This one is really relaxing. I've taken this one so many times. And also they have nice cocktails.
And we're gonna try food. We're gonna eat their food as well. But it's amazing.
Hiyo yote nitakuwa hapa.
Iko tu hapa CBD. Tutakuwa hapa tutadimbua. Iko tu hapa CBD actually, very aesthetically pleasing. Unaona kwanza tuko, unaona watu wa wine tasting. Oh my God. This is the place.
Wine kwa Kiswahili ni divai.
Divai?
Wine kwa
Mkate
Si divai.
hivyo si mvinyo.
na divai takutolea baba.
Si divai ni wine.
Ama ni kamnyweso.
Divai ni wine, sio?
Divai.
Ay, by that.
Mvinyo.
Hapana.
Well, ni kama wine ni divai.
Mvinyo ni tei.
Mvinyo.
Hapana. Mvinyo ni pombe.
Wine si divai.
Divai ni wine.
Ni divai.
Si divai ni wine.
'Cause hata naisema juu na katho.
Ni divai.
Divai.
Mkate na divai.
Te. Ai, mimi najua mkate
Na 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 na
Kwa hivyo ni wine.
hiyo eh.
na.
So kuna divai hapa, tunaweza onja kadhaa, tunywe, tuserereke na tupige gumzo kama kawaida.
Wa mnaopenda divai.
So kujeni, iko tu hapa CBD actually, and it's amazing.
Sana sana sana.
Si ndio umeenjoy? How was the experience?
Ai sana. Kwanza sinataka kupiga. Mmesema food bado iko.
Tunadimbua.
Tuko, iko poa hii place. Yeah, iko poa.
Ambience unaweza ipea out of 10? Ngapi?
Acha niwekee 9 JU.
Je?
Hiyo kelele. But hapa hii place iko poa.
Ah, kelele tu.
Yeah.
9 out of 10.
Place iko poa sana.
Period. The best place unaweza leta hata mse date to enjoy.
Alright.
Si last time sikuwa na msupa.
Sasa uko na msupa?
Uko na msupa.
Bado sina nini.
Ai.
Acheni hizo.
Hey.
Mbona una msupa?
As in, nilikuwa nataka kukumbusha viewers.
Bado uko kwa market.
Bado niko soko.
Utapata dem lini?
Niko soko. Si nataka nimwambie nitamleta hapa. Yeye ajitokeze. Mrembo mmoja ajitokeze. Unaona hiyo vida, yeye
Ajitolee.
Hapana.
ajitolee. Nitapata mrembo ama niendelee kuvuta bangi?
Ajitole. Aya, so tunakuombea, tunakuweka kwa maombi upate msichana.
Yeah. Lakini bado ni mapema.
Bado?
Ndio niko 30.
No, yani mapema.
Bado huja hit your prime.
Bado.
Walisema wanaume wana hit their prime in their 60s.
Yeah.
Yeah.
Haibo.
30 imefika tu saa hii.
Yeah.
Asanteni sana guys lakini.
Asante kwa kuja. Haya sawa. 1 2 3 go.